Mpaka Azamfc wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa 2-1.
Yanga alikuwa anaswaumu. Alikuwa amefunga.
Sio kwamba labda pengine kutoka kwa Pacome na Aucho kukosekana.
Unajua, sikiza nikwambie, kila timu duniani na wachezaji wake muhimu. Ushanielewa? Kitendo cha Pacome kuumia na kutoka kwenye mchezo kimewapa kama morali ya Azam. Afu Faisal alikuwa na kisasi. Nadhani leo moyo wake umepoa, wamemalizana na Yanga.
Na umeona kabisa jinsi gani wamecheza Azam. Azam walikuja kwa kukamia zaidi.
Alafu kitu kingine, yani mechi ya leo ilikuwa Guantanamo.
Wanaumizwa wachezaji wetu, sisi tunaenda kucheza klabu bingwa.
Yaani uwanja wa Mkapa uligeuka Guantanamo Bay. Ila sikufichi, haya matokeo kwa Simba tunagonga kifua, ni matokeo mazuri, wametupunguzia alama 3. Nadhani kwenye dabi hatu tutauana.
Kwenye dabi.
Tutauana. Refa amefanya anachokiweza. Jamani, mpira wa leo ulikuwa ni mgumu sana. Ushaelewa?
Hamna wa kulaumiwa,
Ukitoka ukamlaumu refa kwenye haya matokeo unakuwa unamuonewa. Hii ni dabi. Ushaelewa? Wachezaji walikuwa wanacheza rafu, mpira ulikuwa ni mgumu.
mgumu, yani wa mchezaji anakuingia.
Mzee wa VAR, ukitazama mechi hii sasa, hii ni inaitwa Mzizima Dabi na Kariakoo Dabi. Uzito unaweka wapi kwenye quality ya mchezo ambao unaonekana uwanjani hivi sasa?
Matokeo ya leo at the same time kwa upande wa Simba ni magumu kwa sababu namba 2 tunakuwa tunaigombania na Azam. Ina maana kama leo Yanga angeshinda, umeelewa, ingekuwa advantage kwetu, ingetupunguzia gepu. Lakini Azam kashinda, ina maana bado nafasi ya pili na vita. Yanga bado anaongoza ligi. Umeelewa vizuri? Yanga bado anaongoza ligi. Na tusijipe imani ya 100% kwamba tayari Yanga tumemkaribia. Huu ni mchezo. Ukiangalia Yanga leo amecheza kama anafanya mazoezi hivi, alikuwa anajiandaa sana na mechi ya Mamelodi. Ushaelewa vizuri. Kwa haya matokeo ya leo situaminishe kwamba tumemaliza game, bado ligi bado ni marathon. Ushaelewa? Haya matokeo ya Azam jamani, narudia tena, kwa Simba ni negative kwa sababu Azam bado anatukimbiza. Tunamwacha pointi ndogo sana, ushanisoma
Ukiangalia sasa mechi hii, pengine baada ya mechi za kimataifa zile za marudiano Aprili 5 ni Simba na Yanga. Karata yako wapi?
Yanga anakuwa na kisasi. Yaani Yanga huyu aliadhibiwa leo, hatokubali kupoteza tena mchezo mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu sana. Haya matokeo ya leo kwa upande wa Simba sio mazuri sana. Kwa sababu gani?
Kwa nini unasema kwa upande wa Simba sio
Tutakutana na Yanga aliyejeruhiwa, anza akalipa kisasi, ukaja ukamsimama mnara mwingine. Alafu pili, quality ya Azam na Simba ni tofauti. Azam amesajili vizuri. Azam wana wachezaji. Ukimwangalia quality ya Feitoto, Kipre Junior, ukimwangalia Sila huwezi kumfananisha na mchezaji wa Simba. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba Azam wana timu na quality yao ndio imepelekea matokeo ya leo kwa Yanga. Yeah.
Bana, kila heri.
Asante sana.
Haina maswali timu yenu.
Basi yule mchezaji wenu Pumzishe mzee.
Haina maswali. Haina maswali.
Basi yule mchezaji wenu yule jezi namba 21 yule aliyotoka dakika 60 sijui yule tabu alizopata, waambie hata kidogo.
Timu yako haina maswali. Ah, huyu mlituma kuja kumvunja?
Yule mwenye 21, acha mwenye 26.
Yupi?
Mwenye 26 kaumia mwenyewe, match fitness 0.
Maana kumbe unawakumbuka uliokuja kuwavunja.
21, 21 yule naye ameweka nywele sijui ana mguu ana mguu hivi kama banio.
Nani?
Tabu alizopata waelezee Tanzania kidogo. Hawezi kuelezea, hawezi kuelezea.
Mmepata pointi 3, tumewapongeza.
Ndio. Ndio.
Kimsingi huu ndio ubingwa wenu ambao mlikuwa mnawania msimu huu.
Inshallah.
Mmeupata. Nimeona mmekuja na matarumbeta hapa, mmekuja na kila kitu. Endelee na sherehe ndugu zanguni.
Basi inshallah aende kijana wetu, na mimi nimwache na ujumbe kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo, wenyewe wanakuja kesho kutwa.
Inshallah. Aha. Sawa sawa. Sawa sawa, basi inshallah.
Asante sana.
Sawa.
Safari njema kaka, taratibu magari, usiwe na hasira, nenda tu taratibu utafika kaka.
Asante. Sawa kaka.
Asante sana.
Tuambie Hashim, kwa upande wenu mmepata alama tatu leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Mambo. Hana maswali.
Well, kwanza ilikuwa mechi nzuri.
Una sasa maswali hamna. Ndio shida ndio hiyo.
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri sana kwa timu zote mbili.
Aelezee. Aha.
Yeah, na always tumekuwa tukideliver mechi ambayo ni nzuri kwa watu wote kuona kwenye mechi ambazo ziko kwenye mzunguko.
Mnakamia, sio kudeliver mechi kubwa.
Na kukamia dhidi ya Yanga sisi ndio mchezo wetu.
Ngoja niingie.
Tunazungumza leo na kesho kwamba hatutaacha hiyo tabia. Kama kukamia kunatupa ushindi, sisi tutaendelea kukamia mbele yao. Lakini kwetu ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye timu yetu mpaka wao, na collectively as a team kwa timu zote mbili it was a fantastic match.
Inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza inakamilisha maneno yangu kwamba kwenye title contenders tupo. Margin ni kubwa. Kama walivyoangusha point kwetu leo, wanaweza kuangusha kwenye timu zingine, na inawezekana kwa sababu tumeretain nafasi yetu, tumerudi nafasi ya pili, na wanaofuata sijui mechi yao nyingine ya ligi watacheza lini, lakini we are very happy na nafasi yetu ambayo tupo na performance ambayo imeonyeshwa na vijana wetu. Kudos kwa kocha, kudos kwa wachezaji, lakini kudos kwa wapinzani wetu kwa mchezo waliotuonyesha, tukajua kwamba tutumie bunduki ya aina gani. Yaani tulichagua nzi tuue na manati, nyundo au gobole. Tukaona huyu msumbufu yule wa kijani, tukapiga gobole.
Na walikuwa Kama hawaamini hivi mashabiki kama mtapata pointi 3 leo mbele ya Young Africans.
Labda mashabiki wao ndio walikuwa waamini kama wanaweza wakaondoka kwenye hii mechi bila kufungwa leo, lakini kufungwa lilikuwa ni swala la muda. Na wakati nakuja uwanjani nilikutana na Priva. Kanipokea kwa shangwe sana, nikamwambia Priva, ukimya tuliokuwa nao huogopi. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa kimya. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, hatujafanya press yoyote, hatujazungumza na wanahabari, hatujafanya vurugu yoyote. And still tumekuja uwanjani, tumedeliver ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Trick ni moja tu ya kuachia picha ambazo tulikuwa kwenye kikao na wachezaji, ambao ni utaratibu wetu wa kawaida, na ndicho ambacho kime boost pengine possibly hata hamasa baada ya mjadala kuwa mkubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wangeonekana wajinga kuzungumza na wachezaji, alafu wachezaji wangeonekana wajinga kulinganiwa na viongozi bila kudeliver kile ambacho wamekubaliana. So kwa sisi viongozi we are very happy, kwa wachezaji they are very happy, mashabiki wetu wamefurahi zaidi. Uongo?
Kweli. Faisal anazidi kufunga sasa hivi, ana kwenye wale wafungaji bora naye yumo sasa hivi akifungana na Azizki, pengine kiatu cha ufungaji bora bado mnamtazama au bado mnaweza kuongea mambo hayo?
Faisal sio mfungaji kwanza. Faisal ni kiungo mshambuliaji. Mwalimu anachagua mchezaji namba 6, namba 8 au namba 10. Sio mfungaji primary, kufunga sio kazi yake. Na ndio maana ilivyokuja mijadala hii ya kumlinganisha sijui na mchezaji gani na mchezaji gani, mimi ni wa kwanza kuipinga na yeye haitaki. Viongozi wa timu yetu wote hawaitaki, wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Faisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Atapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Kuna lamba lamba wanasema no Dube no problem. Semaji kwa upande wako ni kweli?
Na mimi nasema no Dube no problem. Tunauza Dube.
Semaji, ulitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa mshambuliaji wenu Prince Dube. Mpaka sasa hivi kuna timu yoyote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Alikuja Na ameshuhudia pia.
Okay. Atakuwa akajisikia vibaya. Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyinyi?
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 dola 305,000. Kwa tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Shukrani sana. Ndani kabisa inasemekana kwa wale walioleta ofa, kuna mmoja anamuomba Dube kwa mkopo.
Sijui, lakini sisi tunamuuza Dube. Sisi tunauza Dube muda wote.